Yes, mtazamaji wa Simamia TV, karibu kama ilivyoada. Kipindi ni Makavu Live. Sipo peke yangu, nipo na Anko G. Bwana, leo Makavu Live yanaenda wapi? Anko G atatuambia hayo Makavu Live yanaenda wapi. Mambo vipi?
Mimi niko poa.
Makavu Live leo yanaenda kwa nani? Maana wewe ndo muhusika hapa wa hayo makavu pia.
Tuzungumzie upinzani ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Upinzani umefanyaje? Tuendelee hapo.
Unajua mambo yanazidi kuchemka. Wakenya wenyewe wanasema mambo. Tunaelekea katika mwaka 2024 ambao utakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tunaelekea katika uchaguzi mkuu 2025. Sasa kwa sasa hivi wapo baadhi ya viongozi ambao wapo katika nafasi lakini hawaamini katika nafasi zao kama wanaweza kupata nafasi tena. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wanahaha, viongozi wanahaha wakiogopa na kuhofia kupoteza nafasi zao. Hiki ndicho kitu ambacho naweza nikasema kinaleta upinzani ndani ya CCM, kwa sababu wale wenye nafasi wanatumia nafasi zao wanapokuwa kwenye majukwaa na maeneo mbalimbali, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii na hata kwa kununua baadhi ya watu wakiwatumia kupitia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuweza kuwafanyia kama kampeni ambayo sio rasmi, lakini ni kama kampeni, kitu ambacho sasa mwisho wa siku kinaonesha wao kwa wao wanakuwa wanapingana. Unajua uongozi hatuwezi kuulinganisha na kama ardhi ambayo ukiwa unaimiliki basi utapewa hati na kila mtu atajua hii ni eneo, hili ni eneo la mtu fulani, linamilikiwa, linunua bei fulani na umiliki wake halali ni huu. Uongozi ni kwamba wewe unapokuwa kiongozi, kuna kiongozi ambaye alitangulia kuwepo hapo, wewe ukamtoa na wewe lazima ufanye nini utoke. Sasa kama kiongozi mwenyewe anaamini katika uwezo wake na amefanya vizuri katika nafasi, maana yake hatuwezi kuona akitumia nguvu kubwa sana kufanya wananchi anawaongoza wamwamini, isipokuwa ni kwamba yeye inatakiwa atulie, wakati ufike, afanye kampeni kwa wakati sahihi na watu wamchague kwa ridhaa yao. Lakini sasa hivi tunaona ni kitu tofauti ndani ya CCM sasa hivi inatokea watu wanachukiana, unaona kinatokea watu wanafanyiana fitina, maneno tunaona wanarushiana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi watu wanaongea vitu vingi sana kupitia mitandao, magrupu ya WhatsApp na vitu vingine kama hivi, kitu ambacho kinaleta picha ya kuonesha kama wao wanafanya nini, wameanza pia kutofautiana katika chama chao. Lakini pia hii kama Chama cha Mapinduzi wenyewe wasipoweza kujitathmini, kuna uwezekano mkubwa sana wa vyama vya upinzani kuweza kupata nafasi ya kupenya na kupata nafasi nyingi zaidi kupitia udhaifu wanaoonyesha kwa hivi sasa. Kwa hiyo ni wao wenyewe kujitathmini na kuangalia ni jinsi gani wanakijenga chama chao, lakini pia kutengeneza umoja ambao utahakikisha kwamba pengine wanaweza kufanya vizuri na kutimiza yale yaliyo matakwa ya wananchi, kwa sababu unapoleta upinzani na nyinyi ni kitu kimoja, manake itapelekea kutofautiana. Mtu kama una nafasi, mimi naamini huhitaji nguvu sana kujitetea, kwa sababu wananchi wanaona unachokifanya, na mwisho wa siku nafasi, muda ukifika, watakupa ridhaa, kwa sababu ninachoamini sasa hivi kuna watu watatumia pesa nyingi sana. Kama hivi tunavyozungumzia, asilimia kubwa ya viongozi wanaoongoza walioko madarakani ni chama cha CCM. Lakini pia tunaona ni kwamba licha ya kuongoza chama hicho kupitia ngazi karibia zote, bado ni kwamba kwa hivi sasa wanaonekana wao kwa wao kupingana, kwamba huyu hajafanya hiki, huyu hajafanya hiki, wengine wanasema waliopita wakufanya hiki. Lakini kuja kuangalia ni kwamba uongozi katika nchi ya Tanzania ni kwamba kuna walioanza, walianzisha idea hazikumalizika, mwingine anakuja anapokea, anamalizia. Kwa mwisho wa siku wanatakiwa kupewa sifa wote, sio kwamba waanze kusema fulani ndo alifanya, fulani hajafanya. Lakini kitu kingine pia nadhani nikasema walioko madarakani asilimia kubwa ambao labda tuseme kama madiwani wa bunge ndo wanaweza kuwa wameshatoa kauli kwamba labda mitano tena, kuna lugha kama inatumika kwamba mitano tena. Lakini kwa watu ambao wanawania nafasi lakini hawana nafasi, Hawajajitokeza hadharani na kuweza kusema sisi tutagombea, lakini sasa mihaho tunaiona inaendelea na halikuwa unahaha wakati mwenzako bado hajasema. Sijui ukifika wakati wale ambao wanawania nafasi na bado hawajasema, wakisema itakuwaje ikiwa leo hawajasema na bado watu wanapatwa na pressure na kigugumizi na vitu vingine vinavyofanana na hivyo.
Sawa, Uncle G ndani ya Makavu Live bwana, mihaho imezidi kuwa mingi sana katika majimbo mbalimbali, hususani minyukano ya ndugu wenyewe. Unasema ndani ya nyumba migongano ni mingi. Kwa hiyo kuna chama humo ndani wananyukana sana waliopo madarakani kwa sasa. Unasikia mara huyu alifanya hivi, yule aliyopita alifanya hivi, lakini mwisho wa siku wewe mwananchi ndio una nafasi kubwa sana, kwa sababu wewe hicho anachosema fulani hajakifanya, wewe ndo umekifanya, kwa sababu kodi ya mwananchi ndo kila kitu. Yaani ukiona daraja sijui kila kitu ni pesa za mwananchi, si ndio Uncle G? Niko hivyo sawa.
Sahihi kabisa.
Okay, mtazamaji, endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi mbalimbali, lakini 2024 Makavu Live ndani ya Simamia TV.